Hisia zao pia kuhusiana na hilo. Na kabla turejee hapo studioni kikamilifu kuangazia hilo, ni kupeleke kaunti ya Vihiga. Mwandishi wetu Arnold Adidi naarifiwa yupo tayari. Arnold Adidi, wa Kenya wanasemaje kuhusiana na huduma ambazo zinatolewa katika kaunti?
Naam, Onsare, nipo katika kaunti ya Vihiga. Eneo hili ni la Chavakali na niko hapa kuzungumza na wakazi wa kaunti hii kuhusu maoni yao kutokana na jinsi uongozi wa kaunti hii unavyotekeleza huduma. Na moja kwa moja tutazungumza na mkazi wa kwanza wa eneo hili. Anza tu kwa kutueleza jina lako, unashughulika na kazi gani hapa na maoni yako ni yepi kuhusu utendakazi wa serikali au uongozi wa kaunti hii?
Mimi kwa majina naitwa Henry Msembe Ogutu, natoka Chavakali sub-location. Kitu cha kwanza ni barabara ya Mudete wa Sundi Road. Hiyo barabara imekuwa mbovu sana. Mheshimiwa alipewa pesa ya kutengeneza hiyo barabara. Hiyo barabara imekuwa mbovu, hata inataka kupandwa mandizi ndani. Cha pili, Chavakali hapa, hii soko yetu ya Chavakali tumelia sana kuhusu mambo na stima. Stima, security hakuna. Maana niseme security hakuna. Kuna walinda mabawabu wetu wenye wanachunganga hii maduka yetu hapa Chavakali wanauawa ovyo ovyo kiholela holela. Tunataka serikali ingilie kati, sababu tumeshindwa sasa, tutorokee wapi? Na tuko kaunti yetu ya Vihiga na sisi tuko katika ugatuzi.
Naam, maoni yake hayo. Tusikize pia kutoka kwa mkazi wa pili. Tueleze jina lako, shughuli zipi unafanya hapa katika kaunti ya Vihiga na maoni yako ni yapi kuhusu utendakazi wa uongozi wa serikali ya kaunti?
Kwa majina naitwa Evelyn Mdave, mimi ni mfanyabiashara hapa, nauza matunda. Soko yetu kibiashara imerudi chini, security pia iko chini, hasa vijana. Vijana wanafanya vitendo ambavyo si vizuri, unapata wengine wanaingilia hadi makanisa, wanaenda kuiba huko, unashangaa ni nini, lakini ni security tu, washughulikie hilo jambo.
Labda tukizungumzia upande wa barabara na pia nyinyi kama wafanya biashara, mazingira ya kibiashara yako vipi?
Barabara sehemu zingine ziko sawa, zingine hazijaundwa. Kama penye mimi nakaa huwa nahangaika sana kufika, hasa mvua ikinyesha, hata pikipiki kupita ni ngumu sana.
Na tumpate mkazi wa mwisho, songea tu hapa, tueleze jina lako, shughuli yako na maoni yako ni gani?
Kwa majina naitwa James Asena, nikiwa mfanyabiashara hapa Chavakali upande wa matatu. Mimi nikiangalia mambo ya kaunti ya Vihiga tokea ugatuzi uanze, mimi sioni manufaa sana. Tukianza na mambo na hospitali, ukienda hospitali yetu ya Mbale hapo madawa hakuna. Madaktari wenyewe kushughulikia mgonjwa wanachukua muda mrefu. Unakuta hata wagonjwa wengine ambao hawangefariki wanajikuta wamefariki. Alafu mambo ya barabara mimi sioni zile barabara ambazo kaunti inafaa ku maintain kama inatengeneza. Tukianza na hii barabara yetu ya kwenda Bukulunya, hiyo barabara hata saa hii haipitiki, imekuwa tu ni mitaro. Sehemu nyingi ya barabara za Vihiga hazitengenezwi. Unakuta wanakuja wanaweka billboard ya kusema ati wameunda barabara. Hiyo barabara ukiangalia mwenyewe kwa macho unaona hii barabara haijawahi fanyiwa chochote. So kwa upande wa uongozi wa Vihiga, mimi naona kama tulipoteza miaka hii yote 15 tunaelekea kumaliza hii.
Labda ungepewa nafasi ya kuwashauri viongozi, gavana na viongozi wengine katika ngazi ya ugatuzi, ungewashauri vipi?
Ningewashauri kama mtu umepewa jukumu la kuongoza watu, inafaa waongoze, uwasaidie kwa upande wa maendeleo.
Naam, ndiyo hisia za wakazi wa kaunti hii ya Vihiga kuhusu utendakazi wa uongozi wa kaunti hii, na kama ulivyosikia ni kwamba wanatoa wito kwa viongozi wao kuwajibika kazini. Nikiwa kaunti ya Vihiga, mimi naitwa Arnold Adidi.
Naam, shukran sana Arnold Adidi kwa tathmini hiyo, ukizungumza pia na wakazi kuhusiana na utendakazi wa viongozi kwenye kaunti. Tumeyasikiliza na vilevile mtazamaji, tumeyasikiliza kutoka kaunti ya Nakuru na wadau tumeyasikiliza sisi wenyewe, kwa sababu kinachosemwa kipo. Wanasema lisemwalo lipo na kama halipo laja, lakini hili wamelihisi wenyewe, na tumeona kwamba katika kaunti ya Nakuru walemavu wanasema kwamba zile fedha ambazo wametengewa hawapati. Wamesema kwamba barabara Hazipo. Barabara ambazo ziko ni zile za mjini ambazo ziko bora. Ukiingia mashinani mambo hayapo. Tumemsikiliza yule dada akizungumza katika kaunti ya Nakuru, amesema kwamba uwajibikaji haupo kabisa, na tumeweza kuona kwamba kuna taarifa tumepeperusha katika siku kadhaa zilizopita na inaendelea kuchipuka. Kaunti ya Nakuru pekee unapata kwamba kaunti ina akaunti 311. Maswala ndo haya tumezungumzia, maswala ya ufisadi ambayo yanazidi kujitokeza katika kaunti. Ushuru unatolewa lakini pesa hazifiki katika maendeleo. Ningependa kusikia hisia zenu pia, tuunganishe na wakazi wa Vihiga. Wamesema kwamba barabara hazipo, kwenye soko hakuna usalama. Hivi sasa kwa kifupi, ili tuendelee kujadili mambo mengine, nianze nawe Osido, sijui hisia zako ni zipi? Wameyasema wenyewe.
Josh, yale mambo ambayo tumeyasikia ni masuala ambayo Wakenya wanasema vitu kwa ground ni tofauti.
Ndio.
Sababu huku juu tunaweza ongea, tunaweza sema, tunaweza pima, lakini kwa wale ambao wanaishi mle chini, nafikiri wameweza kutuelezea vile mambo yako kwenye ground. Na mimi inanishangaza sana sababu ugatuzi yatakikana iwe ni sehemu na nafasi ambayo itawasaidia wananchi ili maisha yao iwe ni maisha ya mazuri na tena ya maisha ya mwafaka.
Ndio.
Na kile ambacho ningependa kuelezea wananchi ni kuwa wasife moyo. Tulianzisha shughuli ambayo inaitwa Inject. Na pia ile ya kuwa inatakikana ifinywe hivyo, na kila mara haswa kama shirika huwa tunatangamana na
Na tumemsikiliza yule dada akifinya kweli kweli.